Habari za saizi mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu u mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Leo hii tutakwenda kuangalia dalili tano ambazo kama unazo moja kwa moja ufahamu kwamba unaelekea kwenye utajiri mkubwa, unaelekea kwenye mafanikio makubwa. Dalili ya kwanza, kuwa na vyanzo vingi vya mapato. Bahari haijazwi kwa mtu mmoja. Bahari ni mkusanyiko wa mito mingi ambayo inapeleka maji yake baharini. Kwa kama una vyanzo zaidi ya kimoja cha mapato, amini na ni uhakika unaelekea kwenye mafanikio makubwa. Wewe cha kufanya, endelea kuviboresha vyanzo vyako vya mapato, lakini pia endelea kuongeza vyanzo vya mapato, uwe nacho chanzo cha mapato zaidi ya kimoja. Usitegemee chanzo cha mapato kimoja tu, kwani hicho hakitakufanya uwe na mafanikio makubwa. Wenye mafanikio makubwa ni wale wenye vyanzo zaidi ya kimoja vya mapato. Hata kama ni biashara, hakikisha unakuwa na biashara zaidi ya moja. Hapo ndipo utaweza kufikia mafanikio makubwa sana. Pili, dalili ya pili, unajua kwa siku unatumia kiasi gani. Kama unajua matumizi yako, hiyo ni dalili ya pili ambayo inaonyesha kwamba unaelekea kwenye mafanikio makubwa. Kama haujui kwa siku unatumia shilingi ngapi, hauwezi kufikia mafanikio makubwa, kwa sababu unaweza kujikuta labda unatumia 15,000, 20 bila kujua. So ili uweze kufanikiwa lazima ujue kwa siku unatumia kiasi gani cha pesa. Lakini pia dalili ya tatu, unaweza kukidhi mahitaji yako ya mwezi mzima bila kukopa sehemu yoyote. Yaani unaweza kujihudumia mwezi mzima bila kukopa kwa mtu yoyote yule, wala bila kwenda dukani na kukopa kitu. Yaani mwezi mzima unaweza kujihudumia. Kama unaona kabisa unaweza kujihudumia mwezi mzima bila kukopa pesa sehemu yoyote ile au bila kuazima kitu kwa mtu yoyote yule, unaelekea kwenye mafanikio. Dalili ya tatu, unaweza kununua kitu chochote kile unachohitaji. Labda mfano unahitaji kununua gari, unahitaji kununua shati, unahitaji kununua simu. Yaani kitu chochote kile unachokihitaji una uwezo wa kukinunua. Sio ile labda unakuta unahitaji kitu fulani alafu huna uwezo wa kukinunua. No, ukiwa unaweza kununua kitu chochote kile unachokihitaji, wewe unaelekea kwenye mafanikio makubwa. Kama hauwezi kununua kile kitu unachokihitaji, bado una safari ndefu ya kuyatafuta mafanikio. Lakini pia dalili ya tano, una uwezo wa kuweka akiba kila siku bila kuitoa kwa muda mrefu. Hizo unaweza kuweka kila siku akiba yako labda ndani ya mwaka au miezi 6 au miaka mingapi bila kuitoa. Kuna wale ambao labda leo anaweka akiba, kesho ametoa, kesho ameweka akiba, kesho kutwa ametoa. Kwa kama wewe unaona unaweka akiba afu unaitoa, unaweka, unaitoa, safari yako bado ni ndefu sana ya kuyatafuta mafanikio. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel.